Yes, mtazamaji wa Vimba Media, leo tupo hapa Mabibo External. Tumeweza kumtafuta mchambuzi mkongwe kabisa mwenye madini ya kutosha, Ramadhan Mbwaduke, na muda mwingi sana hatujawahi kufanya naye kabisa kwenye Vimba Media. Kwa hiyo leo tumeona tumtafute tuweze kufanya naye ili aweze kutupa kile ambacho alichokuwa nacho. Mimi jina langu naitwa Amani Ndimbo, nyuma kamera Dismas Hilal. Faza kwanza, habari ya mchana.
I say Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima, hofu kwako yani.
Kwema kabisa.
Uko poa? Yeah.
Mambo yanaenda.
Yanaenda vizuri tu. Namshukuru Mungu.
Watu walikuwa wamemisi sana burudani ya soka kwa muda mwingi. Ikiwa Yanga na Simba ndiyo timu ambazo zina mashabiki wengi sana. Tumeona FA imerejea na leo kutakuwa kuna mchezo wa Simba pamoja na Coastal, lakini kesho Yanga atakuwa kibaruani pia katika mchezo wa FA. Lakini nataka tuanzie kwenye upande wa ligi kuu. Simba atakuwa anacheza na Singida ambao mechi itakuwa ya kwanza, ambao wao wataanza bila shaka, na mchezo mwingine utakuwa Yanga na Namungo. Hizi mechi mbili kiuchambuzi tunazitazama vipi? Zinaweza zikatoa picha nzuri kwenye ligi kuu, kuona kwamba mmoja ambaye yuko juu anaweza akampita mwenzake kwa alama 9, au yule ambaye yuko nyuma yake anaweza kapunguza ile gap na kubaki point kadhaa na kutotoa bado ramani ya kuweza kubeba ubingwa katika miamba hii ya soka, ikiwa zimebaki mpaka sasa hivi mechi 9 kwa kila timu.
Ya, kwa ujumla ni kweli kutakuwa na mechi za kuvutia sana hizo na zina mvuto, na nadhani sio tu mechi za raundi hiyo ambayo ni ya 22 kwa kila moja kwa hizo timu nilizozitaja. Kwa sababu mpaka sasa unajua ni timu 14 zimecheza mechi 21 21. Zipo mbili zishacheza mechi 22 22 ambazo ni Geita Gold washacheza mechi 22 ndio ambayo inashika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi. Lakini kuna Coastal Union ya tatu kutoka mkiani ishacheza mechi 22. Zilizobaki zote zimecheza mechi 21 21. Sasa na kwa mwenendo wa ligi ulivyo, mechi yoyote inayohusisha zile timu 4 za juu zitakuwa na mvuto aina yake. Mechi zote za ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu kumbuka ni ligi bora namba 9 kwa viwango vya soka barani Afrika kwa shirikisho la soka CAF. Kwa hiyo zote zina mvuto. Lakini ninapozungumzia timu 4 za juu, mechi zao zote zitakuwa na mvuto, nitakufafanulia. Lakini pia zile timu za chini zile, especially zile tatu za chini, nazo zina mvuto aina yake. Kivipi? Ni kwamba kwa mfano juu mpaka dakika hii zile timu 4 za juu ni kama zimejitengenezea himaya yao katika msimamo wa ligi ukiangalia kwenye jedwali. Yaani ziko kivyake vyake. Kwa sababu unazungumzia Yanga ambayo katika mechi 21 wana pointi 56, wameshinda mechi 18, sare 2, wamefungwa moja tu na Ihefu katika mechi yao ya kwanza. Mechi ya pili walilipiza kisasi kwa bao 1-0 ile makosa golikipa Fikirini, Mayele uzoefu wake akautumia akawafunga. Kwa hiyo walilipa kisasi. Sasa ile ilikuwa ni ushindi wa 18 wa Yanga katika msimu huu. Sare 2, lakini pia wamefungwa moja hiyo na Ihefu nakwambia. Sasa hapo mechi unazungumzia pointi 56 kati ya pointi 63 ambazo ni maximum Yanga walipaswa kuzipata. Kwa sababu kila timu kipimo chake ikipata pointi unalinganisha kwamba kipimo chake ni kupata zote. Although ijapokuwa katika uhakika wa utekelezaji uko tofauti, kwa sababu timu zote zikishinda zote nani anamfunga mwenzake. Lakini kila timu unapoipima yenyewe performance yake, kiwango chake cha ufanisi, lazima upime kwa pointi zote. Kwa hiyo Yanga ilitakiwa ipate pointi 63 kwa mechi 21, lakini ipata pointi 56. Hiyo ni performance ya asilimia 89. Kwa sababu ni asilimia 88.888 to infinity, ni around asilimia 89. Inafuatia Simba. Simba mechi 21 hizi wana pointi 50. Wana mabao 51. Wameruhusu mabao 12. Yanga kule wamefunga mabao 39, wameruhusu mabao 10. Simba, unaona hapa Simba wamefunga mabao 51, mabao 12, lakini wana pointi 50. Maana yake ni nini? Kwenye pointi kila mechi kwao ni muhimu kwa sababu wameachwa pointi 6 na Yanga. Kwa hiyo wana wajibu wa mambo mawili makubwa. Moja, kuhakikisha wanashinda mechi zao zote. Hawatapenda kupata hata sare wala kufungwa, kwa sababu mechi zimebaki 9 kufikia mwisho wa ligi. Ligi hii ina timu 16, maana yake ni mechi 30 30 kila timu. Mzunguko wa kwanza mechi 15, wa pili 15. Sasa unapozungumzia mechi 21, maana yake zimebaki mechi 9. Sasa mechi 9 hizi Simba hawatatamani hata mara moja kusikia kwamba wanapata sare au kufungwa, kwa sababu itarudisha nyuma katika mbio zao za kuikamata Yanga. Kwa sababu Simba nikwambia wana kazi mbili. Moja ndio hiyo kushinda mechi zao zote. Ya pili hii sasa ya nje ya uwanja inahusisha wote fans wa Simba kuomba dua, sala, Ita unavyotaka kwa Mwenyezi Mungu kuhakikisha Yanga wateleze mahala. Maana unashinda zote haikusaidii kwa sababu bado umeachwa sita. Kama Yanga atashinda zote haisaidii. Ligi yetu kama ilivyokuwa ligi zote duniani, kitu cha kwanza ni point. Mkishikana kwenye point, mkitai, ndo tunakuja kwenye mabao. Mabao ya kufunga na kufungwa. Sasa yule ambaye ameshakuacha pointi 6, mechi zimebaki 9, alafu ashinde zote, wewe ushinde zote haikusaidii kwa sababu utakuwa umeachwa bado pointi 6. Kwa hiyo ina maana ndo kuna kazi ya pili ambayo sasa ni ya maombi sasa. Yaani wewe unashinda, alafu bado una kazi ya kuomba Yanga ateleze. Lakini uzuri wake katika zile pointi 6 kuna mechi ya marudiano baina yao. Hiyo itakuwa mikononi mwako sasa, ni juu yako kuamua unashinda ushinde. Maana si unacheza wewe.
Na bado kwa Aprili.
Yes, ambao bado lakini kutakuwa na pointi 3 tena. Kwa sababu hiyo kazi utaifanya mwenyewe, mfano umeshinda, bado kuna 3. Kwa hiyo maombi yatakuwa pale pale, Yanga wateleze, watoe sare, wafungwe. Sasa ndo kazi walionayo Simba. Kwa hiyo ina maana kila mechi kwa muktadha huu inayohusisha Simba itakuwa ni mechi dume tu, yoyote ile. Yanga kama nilivyokuambia, wanajijua wanaongoza kwa pointi 6, lakini haijawahakikishia bado kumaliza wa kwanza, kwa sababu wakiteleza Simba wanao uwezo kuwakaribia zaidi na pengine kuwashika. Na hilo lishatokea mwaka 2018 19. Unajua wakati hizi timu zinafikisha mechi ya 18 kwa msimu ule, Yanga walikuwa wanaongoza na pointi 50, Yanga inaongoza na Mwinyi Zahera ina pointi 50. Simba ilikuwa inafuatia na pointi 45 kufikia mechi ya 18. Lakini mwisho wa msimu Simba alimaliza na pointi 93, Yanga walimaliza na pointi 86. Simba wakawa bingwa. Kwa hiyo Yanga wana uzoefu kwamba ikitokea mazingira kama haya hakuna kulemba, unatakiwa ushinde, ushinde, ushinde. Wakati mwingine kwa kucheza sexy football, wakati mwingine kwa kucheza mpira uvutii, lakini lazima ushinde. Maana ndo utaenda kuchukua ubingwa. Vinginevyo Simba watabiriki. Nimekupa huo mfano. Wanaweza kapindua meza. So umeshaona? Sasa kwa hiyo Simba mechi zao nimesema zitakuwa na mvuto. Yanga nimeshakwambia itakuwa na mvuto dhidi ya nani? Namungo.
Namungo.
Namungo ya 6 kwenye msimamo wa ligi kuu. Yaani baada ya Geita Gold yenye pointi 31 wanafuatia Namungo ana pointi 29. Namungo amefunga magoli mengi zaidi, amefunga magoli 21. Wao wamefunga magoli 19. So umeona? Kwa hiyo na mechi ya mwisho walikuwa na mzuka, wametoka kushinda mabao 3 dhidi ya KMC 3-1.
KMC.
La KMC alifunga Kevin Kijiri kama sikosei.
Yeah. KMC, KMC.
Wao hat-trick alifunga dogo le Ibrahim Mkoko, eh? Yes, kwa hiyo wanamzuka. Kwa hiyo mechi wataitamani sana, lakini mbali na hilo Namungo ukiangalia kikosi chao hawana kikosi kibaya, ni miongoni mwa timu ambazo zimesajili vizuri msimu kwa majina. Sasa kwenye uchezaji ni issue nyingine. Chini ya kocha Kitambi naamini watakuja kutoa show nzuri sana dhidi ya Yanga. Watatamani wakishinda wampite Geita Gold ambayo iko nafasi ya 5 ina pointi 31. Wao wa sita na pointi 29. Geita Gold kumbuka amecheza mechi nyingi 22. Nimekuambia Geita Gold na Coastal Union. Kwa hiyo Namungo ikitokea wakashinda hiyo mechi wanapanda pale kwa sababu utakuwa 29 jumlisha 3 itakuwa 32. Watakuwa wameshaacha Namungo, ambayo kwenye beto ya ushindani msimamo kwenye ligi hilo ni jambo muhimu, kwa sababu kumbuka ligi yetu kila nafasi moja ina thamani kuliko nafasi nyingine. Yaani hata yule wa 16 mkiani anazidiwa kwa wote wanashuka daraja na yule wa 15, lakini yule wa 15 ana fedha zaidi anazipata mwisho wa siku kutoka kwa wadhamini kuliko yule wa 16. Kwa hamna timu inapenda iwe, kila timu inatamani iwe namba 1. Ikikosa namba 1 basi iwe 2. Yaani options ni namba, nafasi ya juu, nafasi ya juu. Wanacheza na Yanga ambao nimekwambia hizo sifa zake kwamba hawatataka wafanye makosa na wamejiimarisha sana Yanga, wana top scorer mpaka sasa kwenye ligi. Yaani ligi haijafikia mwisho, lakini mpaka sasa mfungaji anayeongoza kwa mabao ni Fiston Kalala Mayele. Yuko kwenye kiwango sana, mabao 15, lakini ametoa assist 2 katika dakika 1417 alizocheza mpaka sasa. Lakini wakati huo akiwa na shooting accuracy nzuri tu, kwa sababu kabla ya mechi iliyopita waliocheza dhidi ya Ruvu alikuwa amepiga mashuti 1327. Amini amecheza dakika 1327, mashuti amepiga 48, 25 on target, 23 off target. Kwa hiyo unakuta shooting accuracy asilimia 52. Sasa mchezaji kama huyu afu pata na addition ya wachezaji kadhaa akiwemo Mamadou Doumbia, lakini pia umempata Kennedy Musonda ambaye ametoka ligi kuu ya Zambia kule akiwa amecheza mechi 17 kati ya 18 za timu yake ya Power Dynamos inayoongoza ligi ikiwa na pointi 36, ina mabao 24. Katika mabao 24 Kennedy Musonda amefunga mabao 11 ambayo ni mchango wa asilimia almost 46 wa mabao ya Musonda kwenye klabu yake ya Power Dynamos.
Kwenye klabu yake.
Ameondoka Zambia, amekuja hapa, amejiunga na Yanga, kule bado anaongoza kwa kufunga mabao.
Na ametoa sare mechi tatu.
Toka ondoke.
Mechi tatu toka ondokee, unaona athari hizo, ikiwemo ile ambayo kwa sababu ya 18 ile hakucheza, wanacheza dhidi ya Nkwazi kwa sababu alikuwa katika mchakato wa kujiunga na Yanga. Madhara yake au athari za kumkosa zinaonekana, ila hawakutaka. Maana hapa nachomekea zaidi sasa swali lako, sio kwamba walipenda Power Dynamos kumuuza. Masuala ya nyinyi vijana mnaita mtee mpunga Yes, Yanga manake walifanya kile ambacho hivi karibuni klabu zetu zimekuwa akifanya, kwenda kununua mchezaji akiwa kwenye kiwango katika timu yake na ni first 11 top scorer kwenye ligi, wewe ndio unaenda kumchukua, manake na ana mkataba.
Au mchele. Na mkataba.
Kwa hiyo manake wamevunja mkataba, wametoa pesa. Sababu hivi karibuni wachezaji wanasajiliwa kwa kuvizia vizia, amemaliza mkataba, ana matatizo na klabu yake, sio wote ila wengi wao. Lakini huyu Yanga ameonyesha makucha kwa kumchukua akiwa kwenye kiwango kabisa. Ndio anacheza na Namungo. Lakini Simba nimekwambia tayari, lakini kuna mechi nimekwambia nyingine za kuvutia zozote zinazohusu Azam, zinazohusu Singida Big Stars. Hawa wote wana pointi 43 43 baada ya kucheza mechi 21. Hawa performance zao ni kwamba ni asilimia 68 sasa, kwa sababu wamepata pointi 43 katika pointi 63 walizopaswa kuwa nazo. Hiyo ni performance ya asilimia 68.2. Sawa. Hii kwa mtu asiyojua, hicho ni kiwango cha ufanisi ambacho ni cha juu kuliko hata cha timu iliyomaliza ya pili msimu uliopita ambayo ni Simba. Msimu uliopita Yanga walimaliza na pointi 74 katika 90. Manake ni performance ya asilimia 82.2222 ambao ni namba moja tangu 2010. Nimeangalia mimi, hamna timu imeperform kwa kiwango hiki ikawa bingwa. Yaani hamna bingwa aliperform kwa kiwango hiki. Kabla hapo una perform asilimia 70 na unakuwa bingwa. Sasa hivi ukifanya hivyo ui bingwa. Sawa. Msimu uliopita kwa hiyo Yanga mpata hivyo, Simba alimaliza pili, alimaliza na pointi 61. Katika 90 pointi 61 ni asilimia 67.777777 to infinity, ambayo ni around asilimia utasema 67.8 au kaipeleka kwa juu ikawa 68. Lakini kimsingi ni 67.777. Azam na Singida Big Stars, yani timu ya tatu na ya nne hapa tunapozungumza, zina performance ya asilimia 68.2. Kwa hiyo kiwango cha ufanisi ni zaidi ya timu iliyomaliza ya pili msimu uliopita. Sio, ushanielewa? Sasa hizi timu hizi zimefungana kwa pointi. Kisa cha Azam ya tatu na Namungo ya nne ni tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa katika kanuni za ligi yetu. Azam wana mabao 36, wameruhusu 21. Singida Big Stars wameruhusu mabao 15 ambao ni timu ya tatu kwa kuruhusu mabao machache baada ya Yanga 10, Simba 12, wao 15. Lakini Singida Big Stars kwenye kufunga wako inferior, ni dhaifu kwenye kufunga, hawako wazuri sana. Wamefunga mabao 24 mpaka dakika timu ya 4, lakini imefunga mabao 24 tu. Wakati Azam amefunga mabao 36. Kwa hiyo Azam ukichukua 36 ukitoa 21, tofauti ya mabao unayoipata ni 15, sio? Lakini Namungo utatoa 24 toa 15 utapata 9. Kwa hiyo Azam wanakuwa superior, wanakuwa bora kuliko Singida Big Stars. Ndio maana Singida Big Stars ya 4. Maana yake mechi zozote zinazohusu hawa atatamani mtu afanye vizuri ampiko mwenzake, kwa sababu kumbuka, ukimaliza watatu na uhakika wa kombe la shirikisho la Afrika CAF, kwa sababu Tanzania inapeleka timu 4 za michuano ya CAF, 2 ligi ya mabingwa, 2 kombe la shirikisho. Kwa kanuni zetu, 2 za juu zile ligi ya mabingwa, ya tatu kombe la shirikisho, ya 4 bingwa wa kombe la shirikisho la Azam. Vinginevyo amini wa nne. Sasa vinginevyo itokeza sasa bingwa wa ligi ndio bingwa wa kombe la shirikisho, alafu wewe sasa ndo unasubiria sasa ndo upate hiyo nafasi. Kwa hiyo kila mmoja atatamani awe na uhakika wa kushiriki michuano ya kimataifa kwa kuwa watatu kwenda juu, yani watatu, wa pili, wa kwanza, yani Namungo, amini Singida Big Stars, Azam, mapambano yao yote katika mechi zilizobaki hizi ni kufukuzia nafasi ya tatu, ya pili, ya kwanza, si ndio? Ukitoka hapo, hapa ndo maana nimesema timu nne zimejiwekea utawala wake kivipi? Si unaona hapo, ya kwanza ina pointi 56, ya pili 50, ya pili imeachwa pointi 6 Simba. Wanaofuatia chini wameachwa pointi 7 ambao ni Azam na Singida Big Stars. Simba inaning'inia katikati. Juu imeachwa 6, chini imeachwa watu 7. Ikizubaa hawa chini wanakuja kumshika, wajua anamwacha zaidi. Si ndio? Kwa hiyo ndio maana msisitizo wa ile mechi zote za Simba ni dume. Lakini wale wa chini nao kwa mapambano haya na tafsiri nilokuambia, maana nao ni vita. Ila sasa kutoka Singida Big Stars kufuatia inayofuatia nafasi ya tano ambayo ni Geita, pana gap kubwa zaidi kwa sababu Geita ana pointi 31, wale wana pointi 43, maana yake kuna pointi 12. Pointi 12 kwa thamani ya ushindi, unazungumzia mechi 4. Kwa hiyo Geita washinde zote, wakati huo wanaombea Singida Big Stars, Azam haraka haraka katika mechi 9 zilizobaki hizi Wapoteze kwa mechi 4 kwanza ili ndio wakute, alafu wapite. Sijui ushanielewa? Kwa hiyo maana yake hapa pana gap, kuna timu 4 ziko kivyake vyake. Zime raise bar, zimeinua viwango kwa sababu nimekwambia Yanga wakati inachukua ubingwa msimu uliopita imekuwa ya kwanza, imepata pointi 74 katika 90, ni performance, yani kiwango cha ufanisi cha asilimia 82.22. Watazamaji wako lazima waelewe, sizungumzii point, nazungumzia kiwango cha ufanisi ambacho lazima uconvert, yani lazima ubadilishe uweke kwenye asilimia afu ndo hukumu. Simba ina pointi 50 katika pointi 63 katika mechi 21. Ukichukua pointi 50 katika pointi 63 ni performance ya asilimia 79. Kwa hiyo Simba yenyewe ime raise viwango vyake kutoka asilimia 68, I mean 67.77 kwa msimu uliopita wakati inamaliza ya pili. Hapa tunapozungumza na asilimia 68, I mean 79, lakini bado ni ya pili. Performance ambayo msimu wa 2019-20 ilivyochukua ubingwa haijafikia hata performance hii. Simba ilimaliza kuchomekea hapa 2019-2020 Simba ilimaliza na pointi 88 katika pointi 114 zilizopaswa kupata, kwa sababu timu zilikuwa 20, mechi 38 38 38 mara tatu ni 114. Simba ilipata pointi 88. Sasa 88 katika pointi 114 ni performance ya asilimia 77 plus, ikawa bingwa. Leo hii Simba na performance ya asilimia 79 plus, ni ya pili. Si unanielewa? Yanga na performance yake ni asilimia 89, haijawahi kufikiwa. Kwa sababu nimekwambia Yanga msimu uliopita ndo performance ya juu kuliko zote zilizowahi kutokea tangu 2010, asilimia 82. Hapa ina asilimia 89. Kwa hiyo unaweza kuona utofauti hapa, imeongeza performance kwa asilimia 7 zaidi. Sawa eh? Sasa wale wa chini, maana hapa Geita ambayo ina pointi 20 na I mean 31 na Mungu 29, unaenda unakuta hizi sasa zina utawala wake. Kuna timu nyingine za chini zile kwenye ligi. Nazo nilisema mechi zao zitakuwa na mvuto kwa sababu gani? Mpaka dakika hii zina hali mbaya mno kwa performance, kwa kiwango cha ufanisi. Yaani namaanisha hapa Ruvu Shooting iliyoko mkiani ina pointi 14, imefunga magoli 10 tu, imeruhusu magoli 25. Sio Ihefu. Ihefu washachomoka sitaji katika hizo tatu. Wako Ruvu Shooting, kuna Polisi ina pointi 15. Polisi Tanzania imecheza mechi nayo 21 kama Ruvu Shooting, lakini wana pointi 15. Alafu kuna Coastal Union. Coastal ina pointi 19 katika mechi 22. Ile Ruvu Shooting ukichukua pointi ilizo nazo ambazo ni 14 kati ya pointi 63 zilizopaswa kuwa nazo ni performance ya asilimia 22 plus, almost 23. No, 22, 22 plus, 22.2222 iko mkiani. Sawa. Inayofuatia Polisi ina pointi 15. Pointi 15 ni asilimia kama 26 hivi. Na nitakwambia kwa nini naziona hizi ndogo. Coastal Union point 19 out of point 66, kwa sababu hao wamecheza mechi 22. Kwa hiyo ilitakiwa apate point 66, wamepata point 19. Hiyo ni performance ya asilimia 28.7 hivi. Ukiround labda utapeleka 29. Nasema ndogo kwa sababu hizi hazina sifa hata ya kuwa juu ya Mbeya Kwanza iliyoshuka straight msimu uliopita. Yaani Ruvu na Polisi. Coastal kidogo imeipiku Mbeya Kwanza, lakini haifikii Biashara ambayo nayo imeshuka straight msimu uliopita. Msimu uliopita siku mbili zimeshuka moja kwa moja. Kuna mbili zilicheza playoffs ikiwemo Tanzania Prisons. Zile zilizoshuka moja kwa moja performance ilikuwa hivi. Mbeya Kwanza walipata point 25. 25 mwisho wa msimu, maana yake unachukua 25 chini pointi 90 walitakiwa wazipate mechi 30.